Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Babu Bidabida Online TV. Leo hii nimekuja tena katika somo langu jipya kabisa, na naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya na awape elimu tele na awajazie kumbukumbu yenye amani juu yake. Wewe unayenisikiliza, mimi unayenitazama, ndiyo Babu Bidabida Online TV. Leo tuzungumzie somo la kuhusu mchele. Somo hili nitalieleza kwa undani na nitalieleza kwa vipande vipande, yaani nitaelezea aya baada ya aya. Leo hii nitaeleza introduction, lakini kwa kesho inshallah nitaeleza kila kipengele na kazi yake mpaka mchele tunaumaliza. Hakuna dunia ama hakuna nchi isiyofahamu mchele. Mchele ni huu huu, wengine kizungu anauita rice. Okay, sasa huu mchele ama ubwabwa ina maana ni tiba tosha kabisa katika maradhi mbalimbali. Naelezea hivi kiundani na naelezea hivi tiba ambazo za majumbani mwetu, ili mradi tuweze kujitibu sisi wenyewe pasipo kwenda kwa tabibu wa aina yoyote. Tunaanza na yaliyomo katika maajabu ya mchele. Watu wengi wanajua ajabu hili moja, kula kushiba. Hiyo ndio ajabu la kwanza, kwa sababu ukiweza kula na ukashiba, basi hayo ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa nataka nielezee maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mchele, jinsi gani alivyoukuza na kuupa maajabu makubwa kuliko chakula kingine chochote. Cha kwanza, tukiacha katika vitamin ama tukiacha katika protein mwilini, lishe tosha mwilini, pia mchele ni dawa ambayo ya kufukuza majini wabaya mwilini. Hii ni tiba mzuri na ni tiba yenye majibu ya haraka ambayo ukiweza kuyafuatilia basi hakuna jini mbaya ama shaitani atakayeweza kukaa katika mwili wako. Mchele ni dawa kwa watoto ama watu wanaokojoa vitandani. Hii ni tiba tosha kabisa na ni mujarabu sana sana. Pia vile vile mchele ni dawa tosha ya matambiko kwa watu ama kwa mizimu ama majini mbalimbali. Kwenye tambiko lolote la kwenda kuomba mti fulani uweze kukukidhia haja ya kufanya majambo yako, basi ukiambatanisha na mchele ni tiba ama ni sadaka tosha. Mchele ulitumika enzi na enzi za mabibi zetu na mababu zetu, mpaka leo unaendelea kutumika. Mchele hauna tofauti na mtama mweupe ama hauna tofauti na mchanga, kwa sababu hizi ni tiba mujarabu kwenye kuomba vitu. Sasa basi, mchele pia vile vile ni dawa tosha ya mvuto kwenye biashara. Mvuto huu ni mzuri na ni mvuto ambao usiokuwa na shaka ndani yake. Mchele kama mchele ni dawa tosha ya kugeuza kuwa jini wa mvuto ama kuwa mvuto mkali. Inaangalika wewe mwenyewe kwa jinsi unavyohitaji. Mchele ndugu zanguni una kazi nyingi, na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kesho tuelezee kila kipengele na faida zake. Ila kama we ni mgeni, usisahau kulike, kukomenti, pia na kusihi usisahau kusubscribe channel yangu hii, ili mradi urudi nyuma na usonge mbele kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Babu Bidabida Online TV inakuletea vitu hadimu na inakuletea vitu ambavyo visivyokuwa na shaka ndani yake.
Kwa leo naomba tuishie hapa, lakini kesho nitakuja kuelezea faida hususani kazi za mchele insha Allah. Wabillahi taufiq wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Komenti, share video hii ili mradi watu wengi sana wazidi kuiona, na kila atakaye share basi amsihi mwenzake asubscribe, kwa sababu kusubscribe ndio tosha kabisa na ndiyo neno pendwa kabisa, ili mradi kunipa kasi na nguvu ya kufanya kazi hii. Enyi viumbe wa Mwenyezi Mungu, kuwatatulia matatizo mbalimbali na dawa zangu ama masomo yangu yawe kun fayakunu kwa Allah tabaraka wa taala inshallah. Santeni sana sana sana. Napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge, kwa namba za simu zifuatazo: 0692 00 83 83, 0692 00 83 83. Hizo ndio namba zangu za simu ambazo muda wote napatikana kwa tiba, fasaha na ushauri. Piga namba hizo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya na atujalie nia njema, ila usikose mafuta yangu ya ajabu yanayoitwa kiboko yao, ama mafuta ambayo yanayoitwa mafuta mujarabu. Mafuta hayo yana majina mengi mengi kwa watu jinsi yanavyowasaidia, ila katika stika yameandikwa mafuta ya ajabu yenye kutibu maradhi yote kasoro uzee na uhai. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.